Hivi sasa ni saa 2 kamili.
Bado tupo kwenye safari ya Kumepambazuka na sasa ni habari nyepesi.
Ni kualike msikilizaji wa Radio 1 katika habari nyepesi nyepesi. Kumepambazuka, safari imeanza pale saa 11 alfajiri, yake tamati ni saa 4 kamili za asubuhi. Yako mengi ambayo unayategea sikio, ikiwa ni pamoja nazo habari nyepesi nyepesi. Leo tutaelekea kule Uturuki, tukitoka huko tutaelekea kule nchini India, alafu tutarejea hapa nyumbani. Lakini nikwambia yote haya yanawezeshwa kwa ushirikiano mkubwa kabisa nayo benki ya NMB. Asante sana washirika wetu benki ya NMB. Msikilizaji, nami bado naendelea kusisitiza, hakikisha una yako bima popote pale ulipo. Uko zako Kibondo, upo Kasulu, uko Muleba, uko Babati, uko Hanang, uko Simanjiro, uko Ilala, uko Kinondoni, kote huko ninakokutaja na kwingineko ambako sikukutaja, matawi yako mengi ya kutosha ya benki ya NMB. Ndio benki pekee ambayo imejikita mpaka ndani huko kuhakikisha kwamba ewe Mtanzania unapata huduma za kibenki na fedha zako zinakuwa salama. Kule Uturuki, baadhi ya madereva teksi katika mji wa Ankara nchini Uturuki wameanza kufunga kifaa maalum kwenye magari yao ili kuzuia milango ya magari yao isifunguke pindi abiria anayetaka kuingia atakuwa anatoa harufu miguuni. Uamuzi wa madereva teksi yao umekuja baada ya kuongezeka kwa abiria wanaotoa harufu kali miguuni kiasi cha kuwafanya madereva teksi kuwa na wakati mgumu wanapowapakia, hasa wakati teksi zao zina viyoyozi, yani wafungui vioo. Kabla ya kuchukua uamuzi huo ambao tayari umeshaanza kushutumiwa kuwa ni wa kibaguzi, madereva teksi wengi walikuwa wakilazimika kununua makopo ya hewa safi yenye manukato ili kupunguza ukali wa harufu katika magari yao. Lakini baada ya kuona hewa hiyo ya manukato haisaidii sana, madereva hao wameamua kutumia kifaa hicho ambacho kimetengenezwa nchini Japani, ambacho huuzwa kwa zaidi ya shilingi milioni 2 za Kitanzania. Lakini kule India, teja mmoja nchini India amechukua nyoka aina ya cobra na kumweka mdomoni ili amgonge ulimi wake kwa lengo la kupata steam zaidi. Teja huyo ambaye jina lake halikutajwa aliamua kufanya kisa hicho baada ya mihadarati yote anayotumia ikiwemo kokeni kushindwa kumpa tena steam ambazo amekuwa akizitaka kutokana na kutumia mihadarati kwa muda mrefu. Sasa ili kupata steam kwa kiwango anachokitaka, ndipo alipoamua kumkamata nyoka huyo aina ya cobra na kisha kujigongesha naye kwenye ulimi, na kweli akapata steam mpya kama alivyotaka. Baada ya habari za teja huyo kuzagaa katika mji wa Chandigarh, wataalamu wa saikolojia na masuala ya dawa wa chuo kikuu cha Chandigarh walimtafuta teja huyo anaendelea na ulevi wake wa kujigongesha ulimi na kobra na kumfanyia utafiti kama jambo hilo ni la kweli au ujanja ujanja. Wataalamu hao wamethibitisha kwamba jambo hilo ni la kweli na wameliandika katika makala yao iliyochapwa na jarida la matibabu ya akili huko nchini India. Watu wengine wakutana na kale kanyoka kadogo tu ka kijani, unahakikisha unatafuta njia yako nyingine, unajiondokea kwa amani. Sasa huyu kamkamata kobra, alafu anajigongesha naye katika ulimi wake, basi ndo anasikia raha, anasema amepata steam. Ni saa 2:04 msikilizaji. Hii ni Radio 1. Pale Tabora ni 98.1, Singida 97.9, Kigoma 101.5, Musoma 104.0, Dodoma 100.8, pale Moshi ni 94.3, Arusha 95.3, Tanga 106.3 na kwingineko. Bila shaka muendelea furahia yetu matangazo. Vile vile tusikiliza kupitia www.radio1.co.tz. Hizi ni habari nyepesi. Wetu wa shirika ni benki ya NMB. Msikilizaji, unajua hawa Wamasai wanaopita baa na dawa zao za asili mikononi, ipo siku watakuja kukimbizwa. Na lengo la kukimbizwa si kwamba wanataka wateja wapunguziwe bei, bali ni mtu anataka apigwe. Kuna wale ambao mkitoka jioni, mmetoka zenu makazini, mmetoka zenu katika mihangaiko, basi mnakutana, mnapiga story mbili tatu, kuangalia namna ambavyo mambo yameenda, mnapeana michongo, huku mnapiga na maji ya mende kidogo. Wakati mnaendelea, kuna wale wanapita wanauza karanga, yakaa vizuri, kuna wale wanapita wanauza mapanga, yakaa vizuri, wengine wanapita wanauza viatu raba mpaka suruale. Sasa kuna Wamasai wenyewe wanapita katika baa mbalimbali na dawa zao za asili mikononi, Na wanavutia kweli biashara zao. Wewe fikiria umejikalia zako bana kitambi chako, mara anakuja mezani Mmasai anakuambia rafiki, hii inaitwa Longido 1, inaondoa kitambi ndani ya robo saa. Sasa unawaza kwa utulivu tu kuwa ipo siku mtu atamkwida Mmasai rubega kama sio kumnyang'anya kila kitu alichonacho. Yaani robo saa tu kitambi kinaondoka kama vile kuhamisha kabati toka sebuleni kwenda chumbani. Wewe fikiria hapo ulipo una kitambi cha haja, yani una kitambi kikubwa na kimekuganda kweli kweli, kidume umekigharamia kitambi chako kwa pesa nyingi, kukistawisha kwa nyama choma, mitori, supu ya samaki na bia za kutosha, nacho hakikuangusha hata kidogo. Kwani ukiwa unatembea au kuingia ndani ya nyumba au katika gari, kitambi chako ndo kinatangulia kuingia, halafu kivuli chako kinafuata, kisha wewe ndo unatokea, halafu eti upo baa unaendelea kukiboresha. Mara anatokea Mmasai na mizizi yake mitatu mkononi, anauza shilingi 2000, anakuja mezani kisha anakuambia rafiki, hii mizizi inaitwa kitambi. Sasa basi inaondoa kitambi ndani ya nusu saa. Unajua hii ni kama dharau, yaani ukiondoe tu kitambi chako kienyeji, eti ndani ya nusu saa kitambi kitakuwa kimeisha, kwani hicho ni kifusi. Nyewe Wamasai nyie, shauri yenu.